Timu imeshuka daraja, iko daraja ya kwanza. Simba iko vizuri Na hakika tutafanya makubwa.
Sawa. MZARAMO, nataka tuzungumzie la mwisho. Tunasikia tetesi kuhusu Feisal Salum kuhusishwa kwenda katika klabu ya Simba. Ili wewe unalionaje kwako?
Ni mchezaji wa watu, lakini tukimpata tutashukuru. Ye mwenyewe aone pa kwenda ni wapi. Kama anataka kwenda sehemu sahihi ni Simba. Huko kwingine alipotukaniwa mama yake mimi sioni kama ana heshima na najua fadhila za mama yake mzazi wake. Basi kule kwingine alotukanwa mama yake mzazi hapatakiwi kwenda. Aidha akacheze nje au akatafute timu nyingine, lakini sio kuchezea timu ile aliyotoka walomtukana mama yake.
Sawa MZARAMO, neno la mwisho kuelekea mechi dhidi ya Pamba.
Tunawaambia tu sisi sasa hivi viporo tunavitafuna kidogo kidogo, na tunapenda hizi mechi kila siku tatu mechi, siku tatu mechi, tunafarijika sana. Kwanza tunatengeneza kikosi chetu vizuri na wachezaji wanajiandaa kuelekea kwenye fainali, lakini pia tunahitaji wana Simba leo wote wanahitaji Simba icheze ili mradi wafurahi waone burudani. Si unaona soka safi imechezwa hapa? Kwa hiyo tunahitaji hiyo, basi tutajiandaa kwenda KMC kuishangilia Simba yetu.
Shukrani sana MZARAMO.
Sawa, mimi na swali la mwisho kwa kwangu mimi, wengine bado wana maswali.
Asante sana.
Swali langu mimi ni kwamba umesikika ukisema Yanga wanaharibu mpira, wananunua zile timu ambazo wanadhamini haziwasumbui, hazileti ushindani. Katika matokeo ambayo Young Africans wako nayo mkononi msimu huu, wamechukua point 3 kwa Simba Sports Club na wamechukua point 3 kwa Azam ambazo ni timu ambazo yeye hazidhamini. Wewe unaizungumziaje hii? Walichukua kihalali au na hizo pia walinunua?
Labda nikwambie wewe kama wewe, ile pointi 3 aliyochukua refa Ramadhani Kayoko, we ilikuwa mechi iko sahihi?
Ni refari yule.
Ni refari eh? Basi hiyo
Bodi ya ligi waliompangia pale ambao wanamsimamia hatujaona chochote, so alikuwa right.
Alikuwa light. Kwa hiyo akaendelea kuchezesha mechi.
Hajaendelea.
Hakuendelea.
Yeah.
Kwa hiyo hakuwa light.
Labda tuwaulize wao.
Ina maana hakuwa light.
Na Azam point 3 walizochukua kwa Azam.
Azam si nimechukua pointi 3 alafu mechi nyingine nimechukua pointi 1. Tumepambana.
Nazungumzia Yanga amechukua pale Azam.
Amechukua 3 Azam. Hizo za pili sijui, lakini na Azam alichukua pointi 3 kwa Yanga. Yaani nimesema timu asizozidhamini. Azam hajamdhamini. Azam kaenda kumfunga pale. Tabora hajamdhamini, JKT huyu hajamdhamini. Wote wale aliowadhamini hamna hata mmoja aliochukua kwa Yanga kuambulia hata pointi 1. Zote anachukua 6 nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Zote. Sasa hao hawaharibu mpira, ndio nyinyi sasa waandishi mkaseme wao hawaharibu mpira. Wale wote au wale aliowadhamini wote wana kiwango kidogo duni kuliko wale wengine.
Inasemwa kwamba za chini ya kapeti. Msimu ujao Mohamed Dewji tajiri wa Simba Sports Club atadhamini klabu 10 kwenye ligi kuu. Hii utaizungumziaje kama ikitokea?
Na akidhamini yule mdhamini wao atakimbia, yuko pale kwa ajili ya biashara, ataondoka kwenda kufanya shughuli nyingine. Kwa sababu timu yao itakuwa tena haina chochote.
Kwa hiyo Simba Kwa hiyo na Simba na wao watakuwa wanachukua pointi za bure.
Na wataama, si unajua wanagubu. Wanagubu, unajua baada ya hivi vipolo wanaendelea na mechi wanasema hawachezi. Sasa kama hawachezi warudishe leseni, kwa sababu kanuni yao inasema itafata kila kitu cha TFF na CAF na FIFA.
Kwa hiyo,
Lakini sasa kama wanasema kwamba hawachezi ina maana wanakiuka. Basi waombe waseme bwana warudishe leseni, hawachezi ligi wakatafute pa kucheza.
Kwa hiyo ikitokea Mohamed Dewji akadhamini timu 10, kwako wewe itakuwa sawa.
Kwa hili linaloendelea na huu mpira wanavyouharibu kwa ajili ya udhamini wao, basi litakuwa sahihi. Si unajua?
Na nyinyi mnaenda kununua.
Akisha nani mwenzako akishajua hivi we fanya hivi.
Kwa hiyo mnakuwa inspired na Yanga. Mnakuwa inspired na Young Africans.
Mpaka wale waache hiyo tabia, waache. Kwa sababu hiyo tabia
Kila wanachofanya na nyinyi mtafanya.
Kama hicho tabia inaendelea, basi inatakiwa tuje na slogan mpya. Hii ya sasa hivi ubaya ubwela, hatujamdhamini mtu. Lakini hiyo tutakuja na namna yake. Iwe aidha kununua timu au nini. Ili mradi tu tuwaondoe pale wanapochukua ubingwa kibatili. Watoke kwenye ubadhirifu waende kwenye haki. Ndo mpira huo. Ndio maana yule kocha wao aliondoka, alisema ligi hii dhaifu, kwa sababu anaambiwa kabisa bwana pale tutachukua tu, ziko 5 pale. Pale goli 5 zipo, 5 zipo. Akasema mimi kimataifa siwezi kwenda, siwezi kupata nani matokeo kwa sababu hii ligi yangu dhaifu, wachezaji washazoea kula dodo hapa chini ya mti. Kwa hiyo huku hawawezi kupambana. Na kweli sasa kama anasema dhaifu, haya sie tuliofika fainali. Sie tuliofika fainali je? Ina maana lazima tuangalie hapa kitu gani kinakitafuna ligi yetu.
MZARAMO, neno kwa watani zako kwenye hatuchezi, taarifa yao kwa umma.
Wanasema waamini TFF na bodi ya ligi, na kuna tetesi inasemekana kwamba sasa hivi mashtaka yao yamepeleka serikalini kurasa karibia 160.
Sio kura serikalini, katiba yao inazungumza hawawezi, warudishe leseni wakatafute pa kucheza kama hawawezi kufata kanuni zao na matakwa ya TFF. Ni rahisi. Kwa nini wawaongope watu? Hawawezi, wanaona wale wanafanya nani, warudishe leseni.
Sawa sawa.
MZARAMO, mimi nitakuuliza swali moja kama ni la mwisho.
Haya, la mwisho tumalize, ishakuwa muda wa kwenda nyumbani.
Kuna kipindi tuliwahi kuwasikia Simba mkilalamikia na mpaka kufikia maamuzi ya kutaka kuhama ligi. Hiyo ilikuwa kuna kipindi fulani ilitokea hiyo nadharia. Kwa sasa imekuwa upande wa Yanga nao wanalalamika. Sasa anayelalamikiwa ni nani?
Wao wanajua kinachofanyika, ndio maana nimekupa mifano hai. Au waliowadhamini hakuna hata mmoja aloambulia Yanga pointi moja na hawa moja. Kwa hiyo ina maana katika mikataba yao iko ya kupeana pointi 3, lakini mikataba mingine ya kupeana pointi 3 na magoli 6 au 5. Kuna timu zishafungwa nje ndani mpaka 12.
Tusikie kutoka kwako kama mdau wa michezo, kwa nini marefari wanalaumiwa sana sasa hivi?
Soma livu kudhamini, mbona hatuongei? Tuendelee kwanza na udhamini, tusije uwe refari. Leo refari kafanya nini? Kwa hiyo ikitokea penati kwa Simba asipewe. Ile mechi ya Mashujaa mimi nilikuwa naangalia kwenye TV. Dakika 45 za kwanza, Simba kachezewa faulo 27, wale wamecheza, Simba kacheza faulo 2. Unategemea nini sasa? Unategemea nini? Ina maana ukiwa unacheza rafu ni lazima utananiu. Kuna wengine wenzako wanalalamikia dakika, lakini kuna wengine wanalalamikia nini, unasema penati. Kwa hiyo kipi wewe malalamiko yako?
Kwa hiyo wewe mtazamo wako ni upi sasa?
Wewe malalamiko yako ipi hiyo ambayo unasema wanalalamika? Wewe umewasikia wanalalamikia nini? Penati au wanalalamikia nini? Kadi nyekundu au nini?
Tumeona malalamiko ni penati.
Penati. Sasa mtu akichezewa rafu penati hakuna. Mtu kashika kwenye 18 hakuna penati.
Refari wa juzi zidi yenu na Mashujaa dakika karibu 20 za nyongeza.
Kwa sababu mpira ulisimama dakika 71 ukaja kuendelea dakika 83.
Kwa hiyo ni sahihi.
Sahihi. Sasa si unapiga zile hesabu. Waamuzi wana saa mbili. Moja ya dakika anayochezesha, nyingine ya kawaida hiyo. Kwa hiyo inapotokea anastopisha na nyinyi wote mnaona.
Kwa hiyo mwamuzi Kefa Kayombo alikuwa sahihi.
Si wameona waamuzi wako wangapi? Wako wote. Kwa hiyo ina maana yule kamisa kule anaangalia mpira umesimama, nyie wote kama mnaangalia. Sisi tuliobahatika kuangalia kwenye TV tumeona mpira umesimama kuanzia dakika 71 ukaja kuendelea 83.
Kwa hiyo huenda tunapungukiwa marefari kama Kefa Kayombo.
Kwani kapunguzwa huyo? Yupo Kayoko, atakuwa huyo. Kayoko hadi leo yupo. Kapewa mechi kidogo kidogo anarudishwa taratibu. Sasa wewe unamsema Kefa Kayombo. Kayoko hakupaswa kuwa mwamuzi na yupo, lakini hamumzungumzii. Jaribuni nyinyi waandishi ndio mbadilishe hii taswira. Hawa watu vilema mkiwafanya watakuwa miguu hawana, watashindwa kutembea, watatambaa. Wanatakiwa wajue. Wewe ukijua kufanya hivi wenzako wanajua hivi. Mpaka tutamalizana. Asanteni.